Weekend iliyopita dhidi ya mabingwa wa mwaka uliopita katika La Liga Barcelona, timu ambayo bila shaka ina ukwasi mkubwa na wachezaji mahiri zaidi, ingawa alipewa dakika 60 tu za kucheza, na hii leo huenda akapewa fursa kwa mara ya pili kuanza mechi ya pili watakapokuwa ugenini timu yake Girona dhidi ya Celta Vigo katika ligi kuu nchini Hispania almaarufu La Liga. Ni miongoni mwa Wakenya ambao tunawa enzi bila shaka katika taifa letu zima ambao wanapeperusha bendera ya Kenya katika kandanda, yeye pamoja na Victor Wanyama ambaye bila shaka anachezea klabu ya Spurs nchini Uingereza, na endapo basi atashamiri huenda tukamwona katika EPL msimu ujao, ndivyo tunavyoomba. Karibu kwenye mpango mzima Zilizala Viwanjani, mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya Ijumaa murwa kabisa tarehe 29 mwezi Septemba mwaka 2017. Ni siku ambayo mbivu na mbichi inajulikana katika uongozi wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki. Nazungumzia NOCK nchini, manake uchaguzi ulianza mida ya saa 5 asubuhi na tumekuwa tukikujuza katika taarifa zetu zilizopita kwa lugha ya Kiswahili pia lugha ya Kiingereza. Mwanahabari mwenza Moses Wahisi yuko kule na nitaungana naye sasa hivi ili atujuze mengi kuhusiana na mambo yanavyoendelea na jinsi mambo yatakavyokuwa katika muda unaokuja. Lakini kwanza kabisa siko peke yangu kwenye studio, bali ninaye mwenzangu Hassan Mwana wa Ali kwenye studio kuzungumzia masuala chungu nzima ya spoti kwa muda wa saa zima. Hassan, tumemwona Michael Olunga anatarajia kuwa bila shaka leo huenda akafunga bao lake la kwanza katika La Liga.
Ya maana ulivyotanguliza kusema mwanzo, nashukuru kwa makaribisho, ni kwamba nafikiri dunia nzima na haswa haswa Kenya walikuwa wanatizama weekend iliyopita walipocheza dhidi ya Barcelona. Alipata nafasi hapa na pale, kama angefunga goli angetukumbusha Wanyama akifungia Celtic klabu bingwa dhidi ya Barcelona. Na si hilo tu, alicheza dakika 60 akatolewa, na kabla hapo weekend iliyokuwa imetangulia dhidi ya Sevilla aliingia mchezoni na kunako dakika 90 wakiwa nyumbani alipigwa kichwa ikawa penalti, lakini Girona wakapoteza na wakaishia kufungwa bao moja ya nyumbani. Kwa hiyo labda leo ndio siku yake ya kufunga bao la kwanza dhidi ya Celta Vigo.
Naam, tunatarajia kuwa itakuwa siku yake ya kwanza Michael Olunga kucheka na wavu katika ligi ya La Liga. Kuzungumzia kucheka na wavu, tuliona timu kadhaa katika dimba la UEFA wiki iliyopita na pia katika dimba la Europa, hasa kutoka ligi kuu nchini Uingereza zikishamiri. Tumeona Manchester United wakishinda, Manchester City wakishinda, Chelsea wakitoka nyuma na kuweza kuwatandika Atletico Madrid na Liverpool kuandikisha sare. Wakufunzi wakiambiwa wafanye ule mtindo wa kudabu, watafanya nini? Pata kimbwanga.
Good job, bro. Come on, go play. Good job, dude.
Oh, Keo killed the one. Oh, Max, don't, you almost fell. Go ahead, Matt. Go ahead. Go ahead.
I can do it now.
Oh, Lord have mercy.
Ndio timu pekee kutoka Uingereza ambayo ilishindwa na Jurgen Klopp anatafuta mbinu. Amfuate pengine hasa na wafuate wachezaji kama kina Paul Pogba wamezoea, kina Jesse Lingard wamezoea kufanya ile dubbing.
Diving ile kina Pogba, unakumbuka wakati wao kina Balotelli. Lakini nafikiri hii dance amecheza baada ya kuambia mashabiki wa Liverpool kwamba tumekwenda sare mbili klabu bingwa barani Ulaya, lakini alisema 90% Liverpool itafuzwa hatua ya 16 bora klabu bingwa barani Ulaya.
Naam, na taarifa ya kwanza ni kuhusiana na uchaguzi ule wa NOCK wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki, na sijui kama yuko tayari mwanahabari mwenza Moses Wahisi ambaye tunaungana naye kwa njia ya moja kwa moja hivi sasa akiwa kwenye hoteli moja hapa Nairobi ambapo uchaguzi huo ndio unafanyika, na habari ni kwamba Paul Tergat ameteuliwa bila upinzani wowote kuwa mwenyekiti ama rais wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki kuchukua nafasi ambayo ilikuwa inachukuliwa ama ilikuwa inashikiliwa na Kipchoge Keino. Moses Wahisi, kama unatupata barabara kabisa, tueleze ni mambo gani ambayo yanajiri hivi sasa katika hoteli ya Panari hapa Nairobi? Naam, Moses, kama unatupata, ni mambo gani ambayo yanaendelea hivi sasa baada ya uchaguzi? Nadhani uchaguzi ule wa uwenyekiti tayari umeshafanyika. Ni shughuli gani ambayo inaendelea hivi sasa, pengine kuhesabu kura za nyadhifa zingine ama kitu gani ambacho kinaendelea hivi sasa?
Naam, Abula, kama vile ambavyo unasema uchaguzi tayari unaendelea, kwani hivi sasa tunapata kuona kuna wale ambao wameteuliwa katika nyadhifa tofauti tofauti wanapata kuhesabu zile kura na wanapata kuwatangaza washindi. Naam, ulisema hapo awali kuwa Paul Tergat alipata kuteuliwa kama rais wa kamati ya Olimpiki. Ndio, nakubaliana hayo, ameteuliwa Bwana Paul Tergat bila kupingwa, lakini hivi sasa wanaendelea kuhesabu. Ni hali tu ya kuhesabu, pengine nitamuomba Rashid atapata kuonyesha picha ya Nini inapata kujiri hivi nyuma yangu. Tukiendelea ni uhesabu wa kura hivi sasa, wako katika kitengo cha kuhesabu kura za katibu mkuu wa kamati ya Olimpiki. Pengine nipate kuwaeleza watazamaji ni nani amepata kuteuliwa katika nyadhifa zipi, na nitaanza na lile kitengo cha wajumbe maalum. Tumepata kuona kuwa Catherine Ndereba ametupwa nje, na yeye si kati ya wale ambao wameteuliwa kama wajumbe wateule. Tunaye Winnie Kamau, Paul Otula na Mohamed Shoaim ambaye wamechaguliwa kama wajumbe wateule katika kamati ya NOCK. Tukienda katika nyadhifa ya naibu wa mweka hazina, tunapata kuona kuwa Paul Rwambo ameteuliwa huku akiwa amepata kura 11 dhidi ya 8 ya John Kameta. Tunapata kujua John Kameta ni yule mwenyekiti wa shirikisho la Dondi, lakini hajapata kupigana masumbwi, ametupwa nje na ni Paul Rwambo ndiye naibu wa mweka hazina katika kamati ya Olimpiki. Tupate kuona katika ile kitengo cha wakilishi wa wanawake, tunapata kuona kuwa Rawal ameteuliwa kama mwakilishi wa wanawake, huku Rawal alipata kura 12 dhidi ya 6 ya Tegla Loroupe. Tukizungumza kuhusu mweka hazina, tutapata kuona mweka hazina ameteuliwa ni Eliud Kariuki. Eliud Kariuki akipata kura 11. Hivi sasa wanapata kutangaza kura za katibu mkuu, na tukipata kura za katibu mkuu Francis K. Paul. Francis K. Paul amelitetea kiti lake. Francis K. Paul amelitetea kiti lake na yeye ndiye katibu mkuu wa shirikisho wa kamati ya Olimpiki. Pengine kidogo nikiomba wapiga picha wenzangu wapate kutusongea kidogo tupate kuona hizo picha moja kwa moja. Yule ni Francis Paul amepata kuteuliwa rasmi kama katibu mkuu wa shirika wa kamati ya Olimpiki, amepata kuteuliwa. Pengine hayo ndio yanajiri hivi sasa. Kwa hivyo Francis Paul, kumbuka watu walikuwa wanasema kuwa ni Mudibo ambaye atapata kuchukua nyadhifa hizi, lakini inaonekana wale ambao walikuwa wanajiita Team Change wamepata kipata kivumbi, kwa sababu ni nani ambaye angesema FK Paul angepata kulitetea lile kiti, na ni rasmi amepata kuushinda, naye ndiye ameteuliwa kama katibu mkuu wa kamati ya Olimpiki. Lakini nikirudishe nyuma kidogo, utapata kuona kuwa naibu wake aliyeteuliwa ni Francis Mutuku, huku Francis Mutuku alipata kura 15 dhidi ya 4, alipata kumshinda Nabea. Kwa hivyo Nabea hajachaguliwa, Nabea alipata kura 4 peke yake, na naibu wa katibu mkuu katika kamati ya Olimpiki ni rasmi kuwa ni Francis Mutuku. Kwa hivyo hayo ndio ambayo yanajiri hivi sasa. Hivi sasa nyuma yangu ni wanaendelea kuhesabu kura, na kura ambazo zinahesabiwa hivi sasa ni za naibu wa rais wa pili. Tuna manaibu wawili, tunapata kuhesabu naibu wa rais wa pili. Kwa hivyo mengi yanajiri hapa, na kuna wale ambao wamepata kupigwa na butwa kwa sababu walikuwa wanajipiga kifua wakisema kuwa wao ndio wanaweza, lakini hali ikawa sivyo, kwa sababu wapiga kura wametoa uamuzi wao na uamuzi wao unaenda vile ambavyo nimepata kukujuza mtazamaji. Kwa hivyo tutazidi kufuatilia kwa kina tupate kujua ni nani atakayeteuliwa kama naibu wa pili wa rais, alafu kisha baadaye tunaye naibu wa rais wa kwanza, na hapo ndipo utapata kukamilisha. Tuwe tumesema kuwa tuna ofisi mpya ambayo itapata kuongoza lile kamati la Olimpiki nchini. Kwako Abula studioni.
Naam, asante sana. Ni mwanahabari mwenza Moses Wahisi akitu kueleza jinsi mambo yanavyoendelea katika hoteli ya Panari hapa Nairobi, uchaguzi wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki, na ametueleza kuhusiana na nyadhifa zote ambazo zimechukuliwa na kumesalia na nyadhifa mbili tu hivi sasa, ni naibu rais wa kwanza na naibu rais wa pili ambao hawajateuliwa. Ndivyo viti viwili pekee ambavyo vimesalia. Kwa hiyo katika muda ambao kama nusu saa hivi unaokuja tutajua nani atachukua viti hivyo viwili ama watu gani watachukua viti hivyo viwili, lakini ametueleza kwa kina kuwa FK Paul ambaye bila shaka alikuwa amegonga vichwa vya habari Tangu masaibu yale ya baada ya mashindano Olimpiki kule Rio kuwa ametetea wadhifa wa ukatibu mkuu, na pia ametuambia kuwa katibu mkuu naibu wake atakuwa ni Francis Mutuku, amejizolea kura 15 dhidi ya Timothy Nabea ambaye ni miongoni mwa viongozi wa shirikisho la kandanda nchini ambaye amezoa kura 4 pekee. Katika kiti cha uweka hazina ama treasurer kwa lugha ya Kiingereza ni kwamba Eliud Kariuki ameibuka kidedea akiwa na kura 11, kisha naibu wake atakuwa ni Paul Rwambo, amemshinda John Kameta ambaye ni mwenyekiti wa shirikisho la ndondi nchini Kenya. Upande wa wanawake, Pauvi Rawala amezoa kiti hicho akipata kura 12 na kuweza kumshinda Tegla Loroupe kwa kura 6. Kuzungumza tu kwa ufupi, Hassan Mwana Ali, tukiangalia jinsi mambo yalivyoenda ni kwamba majina makubwa kando na FK Paul yameangushwa katika na watu ambao walikuwa wanatarajiwa kuwa watashinda.
Yameangushwa na nafurahi sana manake ametupa taswira jinsi hali ilivyo, ndugu yetu Ahisi. Manake wengi walikuwa na wasiwasi kwamba kama ule uchaguzi uliotibuka pangetokea tena kesi za kusitisha uchaguzi, na hadi wanakwenda uchaguzini bado kesi zilikuwepo na kusukumana kulikuwepo. Lakini unaangalia jinsi hali imefanyika ni kwamba wamesafisha ile ofisi ya NOCK iliyokuwepo tangu sakata zile hasa Olimpiki. Unakumbuka zengwe la Olimpiki, ndio maana hujasikia jina la Soi likitajwa pale, ameponea Sang huyo. Hujasikia jina la Sifuna Elina Shiveka yule mwanahabari, nafikiri alikuwa anagombea pia kuwa mweka hazina. Wote wale Sang sijui kacheza vipi, na alivyosema Ahisi walitarajia kwamba Mdibo kutoka upande wa tennis yule labda angechukua uongozi, hakuchukua. Umemzungumzia Kimeta upande wa ndondi, unakumbuka pia mchezo wa ndondi tukienda Olimpiki pia balabala zilikuwepo kwenye uteuzi wa timu. Lakini nikiona Tergat amechaguliwa kuongoza NOCK, hiyo ilionekana hata kabla. Tegla Loroupe Ndereba sijui ilikuwa kwaje, hakuweza kufanikiwa katika uchaguzi. Nilifikiri mmoja wao angalau angefanya kazi na Tergat, lakini kikubwa Abula, wajumbe wameamua na wamesafisha NOCK.
Naam. Katika kitengo cha guji wako, japo hatutaweza kuwaonesha watazamaji, lakini kwa tunamzungumzia Paul Tergat ambaye bila shaka ameshamiri katika mashindano mbalimbali kuweza kuweka rekodi ya dunia katika mbio za Berlin mwaka 2013, ingawa rekodi yake ilikuja vunjwa baadaye. Ameshinda mbio za New York, ameshamiri kuweka rekodi mbalimbali katika mashindano ambayo ameshiriki kutoka mita 10,000, japo alikuwa anapelekana sana na Gabriel Selassie wakati huo, lakini ameweza kushamiri mbio hizo, akaingia kwa marathon na kuweza kushinda mbio mbalimbali.
Celeste, naam.
Pengine ni mtu ambaye anajua kitu ambacho anahitaji kufanya ili kuweza kurekebisha na kuondoa zile chembe chembe za dosari ambazo zilikuwa katika NOCK.
Na wamemwandika sana. Nilikuwa naangalia tahariri za magazeti mbalimbali weekend iliyopita kabla ya uchaguzi, ilikuwa wazi kwamba Tergat atachaguliwa, lakini walichokuwa wanamwambia ni kama hawa viongozi wetu. Utaona Abula ni wanaharakati wazuri, lakini wakiingia afisini hali inabadilika. Walikuwa wanamueleza kwamba NOCK ni yule simba amekenua meno, ukiingia we ni mweupe kama pamba, lakini baada ya miezi miwili mitatu unaingia kwenye ule mfumo, alafu kuna uozo, kuna ufisadi na mambo kama yale. Lakini kama ulivyosema, Tergat amekimbia, anahisi ule uchungu, mwanariadha anahitajia nini.
Naam.
Nafikiri tutakuwa na hizi balabala za uteuzi wa vikosi vyetu, ufisadi. Unakumbuka hata afisi za riadha na mambo kama hayo, na NOCK kwa ujumla, ufisadi umekuwepo na ungali upo. Tergat, unakumbuka hata wakati wake kukimbia hadi jana kabla ya uchaguzi, anajitokeza kama mtu mpole sana, hazungumzi sana.
Naam.
Lakini baada ya kuingia ofisini tunatarajia atazungumza sana kivitendo. Tunamtakia kila laheri.
Na bila shaka katika Zilizala Viwanjani tunamtakia kila laheri katika wadhifa wake mpya kuwa rais ama kiongozi wa kamati ya kitaifa ya Olimpiki, yani NOCK. Mtazamaji, usicheze mbali, ndio mwanzo tu. Mkoko na Ali Kamau atarejea baada ya muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi kwenye Zilizala Viwanjani.
Zilizala Viwanjani imeletwa kwako na BetIn. BetIn, cheza nasi, bet nasi.